Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Karibu sana nikukaribishe kwenye kipindi chako cha Command Your Day. Ikiwa ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu ameweza kutupa tuweze kukutana hapa na kuweza kukumbushana maneno ya Mungu, lakini pia kuweza kutiana moyo katika safari ile ya kwenda mbinguni. Jina langu ninaitwa Mwalimu Rehema Kassian na siku ya leo tutakuwa pamoja mahali hapa ili tuweze kuzungumza yale Mungu ambayo ameyakusudia. Nikukaribishe sana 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 na Mungu akuhudumie sawasawa na mapenzi yake. Mtu wa Mungu, asubuhi ya leo natamani nikukumbusha au tuweze kukumbushana juu ya kwamba wewe ni kiongozi wa maisha yako. Wewe ni kiongozi wa maisha yako. Mungu wetu wa mbinguni anatupenda sana, na katika upendo wake huo ametupa mamlaka na kibali cha kuweza kuyaongoza maisha ya kwetu. Na hivyo anatamani kuona kwamba maisha ya kwetu tukiyaongoza katika njia ambayo ni njema na inampendeza yeye, lakini zaidi sana ni kuyaongoza maisha yetu katika namna ambayo inamzalia yeye matunda. Lakini sema kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tukipwaya na maisha yetu muda mwingine yamekuwa sio ambayo yanaleta faida sana kwenye ufalme wa Mungu. Sasa natamani asubuhi ya leo tuweze kukumbushana juu ya kwamba sisi tunao uwezo wa kuyaongoza maisha yetu, tunao uwezo wa kuamua maisha yetu yaende vipi. Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 16, neno la Mungu linatuambia kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kwa hiyo kwa neno hilo unaweza ukaona kabisa ni kwa namna gani ambavyo Mungu anatamani kutuona tukikaa kwenye nafasi na kuweza kupangilia na kuiandaa maisha ya kwetu. Pale mwanzoni kabisa kusema anakuambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa hiyo wewe tayari umepewa nafasi, wewe tayari umepewa mamlaka, wewe tayari unacho kibali cha kuweza kuyapanga na kuyaongoza maisha yako, kwamba ninatamani kiwe 1, 2, 3. Lakini katika hilo unachopaswa kukumbuka tu na kujua ni kwamba katika yote unayoyapanga, muamuzi wa mwisho anakuwa ni Mungu. Na ndio maana pale mwishoni anamalizia anasema, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho natamani ni kukumbushe asubuhi ya leo ni kwamba katika maisha yako hakikisha unajua ni vitu gani ambavyo unapaswa kufanya na vitu ambavyo haupaswi kufanya. Mungu wakati anakuumba wewe na kuruhusu uwepo duniani, kuna namna ambavyo alikuumba, kuna kusudi ambalo alikutengenezea, kuna sababu ambayo ilimfanya yeye akuumbe na kuruhusu uwepo duniani. Kwa hiyo katika maisha yako yote hapa duniani anatamani kuona ukiishi katika lile kusudi na kile kitu ambacho amekuumbia kwa hicho. Nikupe mfano mmoja au maelezo ambayo labda yanaweza yakakupa picha nzuri ya kitu ambacho ninazungumza. Kama umewahi kufikiria kwa habari ya mtu ambaye ana kiwanda au mjasiriamali, hawezi akainuka tu siku kwamba ninakwenda kutengeneza bidhaa fulani, alafu ile bidhaa hajaikusudia ifanye kazi gani. Kwa hiyo anapoingia kwenye utendaji kwenda kutengeneza bidhaa, anajua kabisa kwamba bidhaa hii nimeitengeneza ili ikafanye majukumu 1, 2, 3. Au kwamba kitu hiki nimekitengeneza ili kikawe suluhu katika changamoto 1, 2, 3. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo ilivyo kwetu sisi wanadamu. Mungu ametuumba lakini akiwa analo kusudio na anatamani tuweze kufanya majukumu katika maisha ambayo sisi tuko nayo. Sasa kitu cha msingi cha kuelewa hapa ni kwamba katika kusudi ambalo Mungu amekuumbia na katika kazi ambayo amekupa wewe kuifanya hapa duniani, kuna limiti umepewa katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo unapaswa kufanya na kuna vitu ambavyo haupaswi kufanya. Kwa hiyo ukishajitafuta na ukajua kwamba mimi Mungu ameniweka hapa ama Mungu anatamani niishi hivi, ni muhimu kujua katika mazingira ambayo nimepewa ni nini natakiwa kufanya, lakini ni nini ambacho sipaswi kufanya. Ni sawa kabisa na samaki. Samaki ameumbiwa kuishi ndani ya maji. Na kwa maana hiyo ukimtoa katika maji ukamleta nchi kavu, Uhai wake ni haupo, lazima atakufa, kwa sababu hakuumbiwa kukaa nchi kavu, bali aliumbiwa kukaa katika maji. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo hata sisi kwetu wanadamu. Ukitoka kwenye mpango wa Mungu au kile ambacho Mungu amekukusudia kwenye maisha yako, hauwezi kusurvive. Utakuwa upo ni mzima, tunakuona, lakini hauwezi kuishi sawa na vile viwango ambavyo Mungu alikusudia wewe uishi, au hauwezi kufanikiwa kwa kile kiwango ambacho Mungu alitaka ufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu umetoka kwenye mstari wako. Lakini yote hii wakati mwingine inasababishwa na kwamba watu hawafahamu ni nini wanapaswa kufanya katika ile namna ambayo wameumbiwa na ni nini wanatakiwa kufanya katika ile namna ambayo wameumbiwa, ili mwisho wa siku waweze kusurvive na kutimiza kusudi la Mungu katikati ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tusome pamoja kile kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 13, na tutasoma mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 13, tutasoma kitabu cha 3 mpaka kile kitabu mpaka mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Nitakutangulia kwa msaada wa Mungu. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israel na mikono ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ambayo tunaona mchakato wa kuzaliwa kwa mtumishi wa Mungu Samsoni. Samsoni, tukisoma kwenye huu mstari wa 3, tunaona kabisa kwanza mama yake alikuwa ni tasa, alikuwa ni mwanamke ambaye hazai. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kutengeneza mwanadamu ambaye ataitwa Samsoni, aliamua kumtumia yule mama aliyekuwa na utasa ili aweze kumzaa Samsoni. Lakini angalia, wakati malaika amemtokea huyu mama, alileta taarifa, lakini wakati huo huo alikuja na mambo gani ambayo yule mama anapaswa kufanya na mambo gani ambayo hapaswi kufanya kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo Mungu anapotengeneza kusudi la mtu anakuwa anatambua kuna mazingira ambayo akitembea nayo ataishi katika lile kusudi na ule mpango ambao Mungu ameukusudia. Lakini mtu yule yule asipoishi kwenye ule mpango, asipoishi kwenye zile kanuni ambazo amepewa, ni rahisi yeye kutoka nje ya mstari na ni rahisi yeye kuweza kutoka kwenye ile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunaona hapa mchakato mzima wa Samsoni wakati analetwa duniani. Mama yake anapewa masharti. Anaambiwa ya kwamba basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najis. Sasa hapa tujiulize mimi na wewe, kwa nini Samsoni wakati mimba yake inatungwa mama yake alipewa limitation? Kwa nini alipewa masharti ya kwamba vitu hivi usitumie? Ni kwa sababu Mungu alijua kabisa kwamba kusudi ambalo nimelitengeneza kwa ajili ya Samsoni, kazi ambayo ninamtuma Samsoni kwenda kuifanya duniani, endapo mama yake atafanya haya mambo au atatumia hivi vitu, vingeweza kumathiri yule mtoto. Manake wakati angekuja kuzaliwa asingeweza kuwa na zile nguvu tena za kufanya kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia, na pengine asingeweza kabisa kutimiza kusudi lake hapa duniani. Sasa hii haishi kwa Samsoni tu, vile vile inakuja hata kwa upande wetu. Tangu upo tumboni kwa mama yako, Mungu alikujua wewe ni nani. Mungu anajua kwa nini amekuleta duniani. Mungu anajua ni kazi gani ambayo amekutuma kuifanya. Kwa hiyo katika maisha yako kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya na kuna vitu ambavyo hupaswi kuvifanya. Na pale tu ambapo utaamua kutoka nje ya mstari au kukiuka yale mambo, lazima utatoka kwenye mstari. Lazima utapotea. Kwa nini? Kwa sababu kile kitu ambacho Mungu amekubebesha anajua Kina maadili yake, kina utaratibu wake. Na hivyo ni lazima ukae sawasawa na vile ambavyo Mungu amekusudia. Na ndio maana utakuja kuona namna ambavyo mchakato wa kuku kuzaliwa unatofautiana na mchakato wa ng'ombe kuzaliwa. Namna mchakato wa wanyama ulivyo mpaka kuzaliwa ni tofauti na mchakato wa mwanadamu alivyo mpaka kuzaliwa. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kimetengenezwa kwa upekee wake na Mungu. Kila kitu kimetengenezwa kwa kusudio lake. Kila kitu kimetengenezwa kwa kazi yake maalum. Kwa hiyo huwezi kujifananisha na kitu kingine. Limitation ulizopewa wewe haziwezi kufanana na mtu mwingine, kwa sababu kila mtu ana cha kwake na kila mtu ameumbiwa upekee wake. Kwa hiyo ni lazima kutambua katika hicho ambacho Mungu amekuumbia, katika yale maono ambayo ulionayo, katika kusudi ambalo umepewa, ni kitu gani unapaswa kufanya na ni kitu gani haupaswi kufanya. Ni mambo gani unapaswa uyafanye ili uweze kusogea, na ni mambo gani unapaswa usifanye ili pia uweze kusogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue ni nini cha kufanya na nini usifanye, kwa sababu nje na hapo utakuwa umeenda nje ya mstari na utashindwa kutunza yale maono na kile kitu ambacho Mungu amekuumbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuangalie mtu mwingine katika Biblia ambaye tutamuona kwenye kile kitabu cha Marko Mtakatifu ule mlango wa kwanza. Kitabu cha Marko ule mlango wa kwanza, na tutasoma mstari wa 5 hadi ule wa 6. Neno la Mungu linasema, wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia kwamba Mungu anapokuwa amekuumba na kukuleta duniani, anajua kile kitu ambacho amekuitia. Anajua ni vitu gani unapaswa kufanya na vitu gani usifanye. Kwa hiyo ni lazima uishi kwa kuzingatia yale maadili na zile kanuni ambazo Mungu amekupa, kwa sababu tu ukienda nje ya hapo tayari umetoka nje ya utaratibu na tayari utakuwa umepotea. Ndio maana tunaona tena hapa kwa mtumishi wa Mungu Yohana, ulikuwa ni wakati ambapo alikuwa akibatizwa. Maanake Mungu alikuwa amekusudia wito wa Yohana uwe katikati ya ile eneo, lakini ili Mungu kumtofautisha Yohana pamoja na watu wengine, alilimitiwa kuanzia kwenye eneo la kula na hata kwenye namna ya uvaaji. Na ndio maana hapa tunaambiwa kwamba na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni do's ambazo alipewa Yohana, vilikuwa ni vitu ambavyo Yohana alipaswa avifanye. Kwa hiyo kama Yohana angeamua kugaili akasema mimi siwezi kuwa navaa ngozi, nitavaa kama hawa watu, tayari angeenda nje ya utaratibu. Kama Yohana angeamua mimi siwezi kula nzige, nitakula vitu vingine, tayari angeenda nje ya utaratibu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kwenye maisha ya kwako ni lazima ujue vitu gani vya kufanya na vitu gani sio vya kufanya. Na hiyo yote ni ili kulinda kile kitu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha ya kwako. Wakati mwingine tumeweza kupotea na kutoka kwenye mstari kwa sababu tu ya kushindwa kuzingatia, kwa sababu tu ya kushindwa kuwa makini na vile vitu ambavyo Mungu ametupa. Mtu wa Mungu, sio kila nguo unapaswa kuvaa. Na ndio maana hutakuta mtu amevaa nguo za kibamedi ameenda kukaa madhabahuni anaongoza ibada, kwa sababu anajua paka Mungu ameniamini na kuniweka madhabahuni, sipaswi kuwa kwenye muonekano huu. Manake tayari kuna namna, kuna kanuni, kuna mwongozo ambavyo mtu anatakiwa kuonekana akiwa kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu unatakiwa kula, sio kila kitu unatakiwa kusikia, sio kila kitu unatakiwa kuongea. Yote hii ni kwa ajili ya kulinda kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Yote hii ni kutunza na kukikuza kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Yote hii ni kuhakikisha kwamba unaifikia hatima na ule mpango ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Nami asubuhi ya leo ninakukumbusha ya kwamba jitahidi uweze kujua, uweze kutambua ya kwamba ni vitu gani natakiwa kufanya kwenye maisha yangu, ni vitu gani natakiwa nisifanye kwenye maisha yangu. Na ukiweza kulifanya hilo, Mungu atakuinua, Mungu atakufikisha mbali, Mungu atakuweka kwenye nafasi yako, nawe utaitwa heri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kukushukuru kwa muda wako ambao umeweza kutenga asubuhi ya leo ili kuweza kusikiliza neno la Mungu kupitia kipindi hiki cha Command Your Day. Na katika jina la Yesu tunaamini ya kwamba siku yetu tayari imekwisha kubarikiwa, siku yetu imekwisha kuwa ya ushindi, siku yetu itakuwa ni ya nguvu sana. Mungu akutangulie na kukubariki unapoingia kwenye shughuli zako na majukumu yako yote ya leo. Ukauone ukuu wa Mungu akatembee na wewe na kukushindia kwa jina la Yesu. Jina langu ni Mwalimu Rehema Kassian. Ninafundisha na kwa neema ya Mungu tutakuwa pamoja tena siku ya kesho. Usiache kufuatilia, tukutane mahali hapa tena ili kuweza kukumbushana maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana sana. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.